Jambo na uhali gani mtazamaji wa Usajili TV unayetufuatilia popote pale ulipo, nipo hapa kukujuza taarifa kubwa ya usajili ndani ya kikosi cha Da Young African, na usajili huu ni kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sports. Tumeona miaka ya hivi karibuni kikosi cha Yanga kikichukua wachezaji kutoka ndani ya kikosi cha Simba. Imeshawahi kumchukua Haruna Niyonzima, imeshawahi kumchukua Ibrahim Ajibu, imeshawahi kumchukua Clatous Chota Chama, imeshawahi kumchukua pia Jonas Gerard Mkude, na mchezaji wa mwisho ni Patrick Israel Mwenda. Na safari hii Da Young African wameamua pia kuinasa na kumsaka sana mlinzi wa kikosi cha Simba ambaye ndiye mchezaji aliyedumu kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba. Huyu si mwingine, huyu ni Mohamed Hussein Tshabalala. Na Tshabalala yeye mpaka sasa katika ukurasa wake wa Instagram ameiondoa Simba Sports kama yeye ni mchezaji wa Simba, yani katika bio yake Simba Sports ameondoa, na hii ni baada ya mkataba wake na Simba kumalizika na Tshabalala bado hajasaini mkataba mpya na kikosi cha Simba, huku Yanga wao rasmi wakifungua mazungumzo na beki huyo wa Simba ili waweze kumsaini kuelekea msimu wa 2025 2026. Hivi sasa Yanga wanajadiliana na Zimbwe issue za mshahara, signing on fee na bonus. Baada ya hivyo vyote kukamilika, Zimbwe atasaini ndani ya kikosi cha Yanga. Na niko hapa kuthibitisha dili la Zimbwe na Yanga bado halijakamilika, ila mazungumzo yanaendelea, na kama wakifikia makubaliano basi viongozi wa Yanga watasafiri kuelekea nchini Misri ili kumsainisha Zimbwe mara tu baada ya Zimbwe kuwa katika kikosi cha timu ya taifa na wapo kwenye maandalizi ya CHAN huko nchini Misri. Zimbwe kwa sasa ni mchezaji huru, hivyo anaruhusiwa kuzungumza na timu yoyote bana. Huu ni mtego bana, huu ni mpigo mwingine ambao Simba wanataka kupigwa na kikosi cha Yanga baada ya kupigwa kwa Israel Mwenda kwa Clatous Chota Chama. Sasa bana, unaambiwa ni zamu ya kapteni ya Simba Sports Mohamed Hussein Tshabalala. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment, unafikiri dili hili likamilika ndani ya kikosi cha Young African mambo yatakuwaje?